Manunuzi.
Mhm.
Manunuzi kama ukishaweza kurekodi mauzo, yani manunuzi wala sio kitu kigumu hata kidogo, kwa sababu yenyewe manunuzi haina mambo ya oda, sawa.
Ah.
Sasa ni kwamba kwa mfano tukija kwenye bidhaa mara moja hapa, sawa. Tuna bidhaa zetu hizi hapa, sawa.
Mhm. Mhm.
Nikija balance ya kila siku, kwa mfano kama hapa inanionyesha nina soda Coca katoni 9, sawa.
Mm.
Alafu nina soda PT na za chupa, sawa.
Mm.
Hii chupa unaona inaitwa katoni, sawa.
Mm.
Naweza nikaja hapa mara moja hapa hivi. Hii soda iko wapi? Coca. Hii si ya chupa.
Soda Coca. Mm, chupa.
Nakuja badili hapa, sawa.
Mhm.
Badala ya kuita pisi naweza nikatafuta neno chupa labda, sawa, kuliko kuwa nasema pisi, sawa.
Okay. Mm, sawa sawa.
Carton naweza nikasema labda kuna neno crate, sawa, alafu nahifadhi, sawa.
Crate. Mm.
Kwa hiyo nategemea hapa nikija nitakuta hapa imeandika zipo crate 89 na chupa 22.
Okay, sawa. Mm.
Nafikiri inakuwa inaleta mantiki.
Na hilo neno package tuliondoe kwenye soda au packaging.
Package sasa yenyewe soda zina ile ya packaging. Ili neno kama neno sio kwamba litatoka.
Ah, okay.
Kwa sababu tukiangalia hapa alternative yake soda Coca PT kwa chupa, si ndio hii?
Mhm.
Tukisema hapa kwenye package tutatumia neno gani? Kuna rim, tray, set, packed, lakini tulivyosajili yenyewe haina mfumo wa package.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo sisi tunaachana nayo hii.
Yeah.
Lakini tulitaka hizi nyingine ziwe na mantiki fulani hata kama zipo, kwa sababu kwa mfano kama hapa tukienda kwenye manunuzi, kitu ambacho nataka tuangalie hapa, sawa. Hizi soda za chupa hizi, sawa. Tunazo kreti 89 na chupa 22, sawa.
Okay. Mhm.
Nataka tuende tununue labda kreti ngapi kwenye manunuzi? Zipo 89, ili ziwe labda kama 100, tunaongeza ngapi?
Mm.
Labda 11.
Na moja.
Ya, twende tununue 11. Kwa hiyo tunakuja kwenye manunuzi, tutaandika labda hapa soda, sawa.
Okay.
Soda Coca ya chupa, sawa.
Mm.
Okay, inaniambia nanunua kwa crate, sawa. Kwa hiyo mimi nitasema labda nanunua kwa crate au kwa package au kwa chupa. Kwa hiyo sasa yale maneno nikiedit kule hata huku yanajileta moja kwa moja, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme labda nanunua kwa crate, labda tuseme nanunua crate ngapi? 11, sawa. Bei ya
Yeah.
kununua kwa crate moja ni 11,500.
11,500.
Maana yake mara 11 ni 126,000, sawa.
126,000. Mm.
Kiasi kilicholipwa, sawa. Inawezekana labda nimelipa 120,000, sawa. Nitaandika tatata, sawa.
Yeah.
Au sijalipa kabisa, huyu mtu ananidai.
Yeah.
Ile deni lote naleta huku. Kwa hiyo mwisho wa siku itanidai aliyeniuzia ni nani, kwa sababu tayari nadaiwa, sawa.
Mm.
Kwa hiyo labda tuseme labda huyu mtu anaitwa nani?
Consolata.
Labda Consolata. Okay. Labda Consolata Enterprises.
Yeah.
Sawa. Eneo la biashara labda tuseme Sango, si ndio hivyo? Haya, namba ya simu na tukaachana nazo.
Yeah.
Tuseme huyu mtu kaniuzia hivi vitu, sawa. Manunuzi naweka, sawa. Kwa hiyo nategemea nikirudi kwenye stock huku, sawa. Huyu mtu inabidi tukute huku crate zimefika 100. Kwa sababu tumenunua zilikuwa 89 zimekuwa fika.
Okay. 89 tuongeza 11.
Kwa hiyo tukiuza pia zinajipunguza. Kwa hiyo inakuwa ina uwezo wa kucontrol stock yenyewe, haina haja kwamba labda utaenda urekebishe mwenyewe.
Yeah.
Lakini pia tukienda kwenye deni tutakuta huyu Consolata anafanya nini? Ananidai. Kwenye manunuzi unaona hapa inaonyesha kwamba kutoka kwenye manunuzi Consolata Enterprise ananidai 126,000 kutoka kwenye manunuzi.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hivyo hivyo ndio jinsi ambavyo naweza nikarekodi hata bidhaa nyingine, nikirekodi tu naandika jina la mteja na hifadhi.
25. Okay.
Alafu hapa inakuwa inanionyesha vitu ambavyo nimenunua. Kwa mfano kama hapa nimenunua soda Coca, kuna muda tulirekodi na Bavaria, kwa ajili ya kule kuonesha jinsi inavyoenda kwenye madeni kule.
Mm. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi hapa huyu Mama Conso nikija hapa zaidi tumechukua just, unaona hapa jina la muuzaji ni Consolata, sawa. Ametuuzia hii hapa soda peke yake. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo inakuwa inatuonesha manunuzi, na huku inakuwa inatengeneza zile ripoti za manunuzi kwamba labda kwa wiki labda nimenunua labda Bavaria za shilingi ngapi, au labda kwa mwezi mzima, kwa siku.
Mm.
Nikisema kwa siku nakuja nachagua tarehe. Na hapa inanionyesha kwa mfano kama leo kwa siku nimenunua hivi vitu viwili, sawa, vyenye jumla ya 168,000, sawa, ambao imelipwa 20, sawa, ambayo haijalipwa ni ngapi?
Mhm. Mhm.
148, kwa sababu Conso hiyo 126 yote anatudai.
Yeah.
Alafu na huyu manake huyu na mwenyewe hapa inaonekana tumelipa 20 kabaki tunadaiwa kitu kama hicho 200,000, sawa.
Okay.
Ya, kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunarekodi madeni. Kwa hiyo tuendelee na video inayofuata. Hii ni kwa ajili ya manunuzi, sio madeni. Tuendelee video.
Kwa mfano Konso akakulipa unarekodia wapi?
Sasa yeye ndo kaniuzia, sio kwamba ananidai. Sawa. Kwa mimi nikimlipa sasa, sawa. Kwa sababu tumeirekodi kama deni, nitakuja kwenye madeni, sawa. Si huyu hapa wanaonidai mimi, maana ananidai mimi, si nimenunua kanikopesha. Ndio huyu hapa Konso Enterprise, sawa, anadai 26,500. Sasa labda nimemlipa 100,000, sawa. Kwa hiyo naandika hapo 100,000, labda ndo nimepunguza, sijamlipa yote labda. Tukote nikihifadhi, nimebaki anadai 26,500 na madeni niliyolipa itajirekodi kwamba Mama Konso leo nimemlipa 100,000. Sawa. Kwa ndio jinsi ambavyo zinaenda. Basi tuendelee kwa ajili ya video inayofuata kuona jinsi ya mapato na matumizi ambavyo tunaweza tukaviweka kwenye system. Kwa sababu sisi baadaye tutakuja tuone kwamba kuna jinsi ambavyo unarekodi faida na hasara.